Hamna dhamira ya kunilipa pesa, isipokuwa mlichokiamua, mlichojadiliana nyinyi, mnataka mnilipe kifo. Mmekubaliana kwamba mlikaa mkasema kwamba kulikoni mnilipe ile pesa, itakuwa ni pesa nyingi sana, mtasababisha maafisa wenzenu wafukuzwe kazi, watafilisiwa mali na kufungwa watafungwa. Sasa ili muwaokoe, mkapanga njama za kuniua, na ndio maana jaribio la kwanza lilifanyikia Tifa Hoteli, na wewe mwenyewe tarehe 16 mwezi wa 7 nilikupa taarifa hizo, umenielewa? Sasa nikwambie ukweli, mimi uwezekano wa kuniua haupo, mimi nitakufa kwa siku zangu mwenyewe.
Ramadhani Hamisi Ntunzwe, huyu ana umri wa miaka 53, shughuli yake ni mfanyabiashara na fariki dunia kwa kujipiga risasi moja eneo la kichwani, ambapo risasi hiyo ilitokea kisogoni.
Siku chache zilizopita Global TV ilikuletea habari juu ya tukio la mfanyabiashara maarufu wa KARIAKOO Hamis Ramadhani kujiua kwa kujipiga risasi na mwili wake kukutwa dukani kwake. Mwakilishi wetu wa Tabora Rahel Njabari amefunga safari mpaka wilayani Urambo na kufika hadi eneo la tukio ambapo Hamisi alijipiga risasi na kuzungumza na dada marehemu pamoja na mwenyekiti, ambapo ameeleza kwa kina juu alivyoishi na Hamisi hadi siku akijiua kinyama kwa kujipiga risasi ya kichwa.
Mimi naitwa Situmai Hamisi Ntunzwe,
Karibu.
mzaliwa wa Kigoma. Kwa mimi naishi hapa Urambo. Kuna kaka yetu alikuwa ameenda kugulia Kigoma. Aliposikia kaka yetu katutoka, sasa kaka yetu mkubwa akawa amekuja huku kuja kutupa taarifa. Alipokuja kutupa taarifa, akaona tu anainuka, akusema kumbe huku akasema kaka yetu mdogo hayupo tena yeye duniani. Tukapata tena mshangao, imekuwaje? Ikabidi watu tunaenda kwenda huko juu kumuona. Nilihuzunika sana kuona wakati mmoja anatoka watu wawili.
Marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani kwa familia yake?
Marehemu alikuwa ni mfanyabiashara alafu mcheshi na watu.
Kwa jina naitwa Sylvester Abraham Sinto, mwenyekiti wa kitongoji cha Boma Village katika wilaya ya Urambo, Tabora. Kwanza, msiba hauzoeleki, msiba unatisha. Mimi nitoe wito tu, wanapokuwa wamepata tatizo kama hili, kwanza watu wawe watulivu. Wanapokuwa watulivu, waweze kuwa karibu na wanafamilia badala ya kuanza kuzungumzia hili na lile wasiolifahamu. Maana mtoa taarifa sahihi ni mwanafamilia, ndio anaweza kutoa usahihi wa mambo haya, kwamba marehemu labda mpaka tukio hilo labda kulikuwa na tatizo moja mbili tatu, lakini wanapotangaza labda alikuwa na mzozo na TRA, ni sawa sawa anachonganisha nchi na wananchi wake. Maana swala la TRA, chombo hicho kiko chini ya serikali, na kama kuna madai yoyote, wasemaji wakuu wanaweza kuwa ni marehemu mwenyewe na serikali yenyewe kama ilikuwa inadaiwa, kuliko watu kuwa wanazagaza, oh, amejiua kwa sababu ya serikali yake alikuwa anaidai, kitu ambacho si sahihi. Nasema kwa nini iko sahihi? Ningekuwa kiko sahihi, mwenyekiti, na najua ningekuwa nimeshafahamu kwamba huyu anadai moja mbili tatu, lakini mimi nisiendelee kukataa. Kama familia itakuja kuthibitisha alikuwa anadai, mimi sio msemaji, itakuwa ni kweli. Mimi niombe tu na wale ndugu zangu tuliobaki, kujiua sio kitu, sio jambo jema, hata kwenye Biblia inakataza. Suluhisho ya mambo yote, kama ni kufiwa, wote tunafiwa. Kama ni kesi, wote tunapata kesi. Ingawa unapopata janga bila kuwa umetulia, unaweza ukachukua maamuzi ya ovyo kama alivyochukua ndugu yangu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana katika wilaya hii. Naweza nikasema kwamba katika wilaya hii inawezekana kabisa, au ingawa nafikiria tu, inawezekana kabisa ndio alikuwa mfanya biashara mkubwa katika wilaya hii. Na mnapoondokewa na mfanyabiashara mkubwa katika eneo husika, ndipo hata wafanyabiashara wengine wadogo wadogo kuwaka wanapandisha vitu, maana wanakuwa wamepatiepo nafasi sasa. Yaani kifupi naweza nikasema mtetezi wetu huyu ambaye alikuwa ametuweka sehemu nzuri za kuweza hata vitu vikashuka, sasa wengine sasa wafanyabiashara wataanza kupandisha vitu kwa sababu wanaona ndio sehemu yao. Mimi nitoe wito Msiba huu ni mkubwa, tuwe wapole, na ndugu zangu wengine wafanya biashara wengine tuwe wavumilivu. Janga linapotokea, suluhisho zima sio kujiua, ni kutafuta mbinu iliyo rahisi ya kuweza kumaliza tatizo na maisha yataendelea. Mimi ndio wito wangu huo. Mimi huyu ndugu yangu naweza nikasema alikuwa ni mtu wa dini sana, lakini nilikuwa sijawahi kusikia kwamba Bwana Ntunzwe ana mgogoro labda kwenye dhehebu lake au ana mgogoro na watu, ila ninachofahamu tu ni hiki kimoja. Unajua, mtu unapokufa watu kutaka kujichukulia umaarufu kwa kuzungumza hili na lile na lile, lengo kukuza. Mimi kama mwenyekiti sihusiki na hayo, kwa sababu hata mimi nasikia sikia, lakini mimi siwezi nikafanyia kazi ya mambo ya mtu yoyote anapotamka tamka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema marehemu hakuwa na mgogoro na watu.
Hadi kufika mauti kumfika, uliwahi kuwa karibu na marehemu?
Mimi kama mwenyekiti, kama ninavyojitaja, mfanyabiashara yoyote anapofanya biashara yoyote sehemu ya eneo la Tanzania yuko chini ya mwenyekiti wa kitongoji, na ili biashara zake ziweze kwenda kwa amani na kwa uzuri, lazima awe ni mtu wa ushirikiano na mwenyekiti wake. Kwa hiyo marehemu nilikuwa na ushirikiano naye katika shughuli zote mbalimbali.
Majina yangu naitwa Sudi Sadiki Mgarula, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sergeant Yohana hapa Majengo ya Kati Urambo. Nitoe labda historia fupi ya marehemu. Mtu huyu nilikuwa namtambua. Kwanza alikuwa ni mkazi mwananchi wangu katika eneo langu la kiutawala na nilikuwa nafahamia naye vizuri. Hakuwa mtu wa shida sana kwa watu, kwamba pengine alikuwa na mambo ya ajabu ajabu, lakini aliishi vizuri sana na wananchi na ametoa michango mbalimbali upande wa taasisi za dini. Kwa mfano, msikiti uliopo Majengo ya Kati hapa ndiye aliyeukarabati kwa kweli kupata eneo zuri la kuabudia kwa dhehebu la Kiislamu. Kwa hiyo nisema alikuwa na mapenzi mema na jamii, hakuwa na shida yoyote. Tunasikitisha tu kwa kile ambacho kilichotokea.
Tukio limetokea na watu wamepata mshituko. Unatoa wito gani kwa jamii, kwa watu wanaofanya matukio kama haya?
Kwa kweli mimi nitoe tu tamko kwamba nakushauri wananchi wanapokuwa na pengine na msongo wa mawazo na matatizo mengi, wayaweke wazi kwa watu. Pengine kuwa peke yako ukiwa unafikiria jambo bila kuwa na ushauri wa mtu mwingine inaweza katika kupelekea kuwa na maamuzi hatarishi. Lakini kama ungeweza kulieleza labda kwa mtu mwingine, pengine la kwako unapoliona ni gumu, lakini ungepata ushauri lingekuwa jepesi. Ungepewa ushauri, bwana fanya hivi na fulani ilishawahi kumtokea, lakini alifanya hivi likawa suluhisho la tatizo lake. Lakini unapokosa ushirikishaji, maana yake maamuzi yako utaumia sana, na maamuzi utakayoafikia ndiyo hayo ambayo yanapelekea kutenda kosa hilo. Ni duka, lakini alikuwa na makazi pia hapa ndani. Kule ndani alikuwa na chumba cha store kama jiko, lakini kina eneo la huduma za vyoo ndani kwa ndani. Kwa hiyo alikuwa akiingia kule ndani, basi anaishi hapa hapa. Huku mbele kwa nyuma akitoka kwenye chumba chake anapita eneo la godown.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.